Hai, sahii tunashangaa mkutano OWINO UHURU inapelekwa Mataa Ndege. Chief mwenyewe ananiambia tuende Mataa Ndege tukasikize mambo ya OWINO UHURU. Nimemuuliza, sisi tuko OWINO UHURU ama tuko Mataa Ndege?
Court judgment where the court mentioned Mataa Ndege, that's a different community. The Supreme Court was very, very clear that this case touches on 13.5, 224 houses that are within the OWINO UHURU community.
Yes.
Anything else has nothing to do with us. Let us meet them in court. Let us meet them in court. If they are holding meetings to spend OWINO UHURU money in Mataa Ndege, we will meet them in court. Wengi wametuacha, si ndio? Nini 2016 NEMA waliambiwa waje wasafishe 2020, si ndio?
Sababu ya hiyo moshi. Nilipoteza mtoto wangu Sami pamoja na my wife Catherine Awuor. Hii kitu ilifanya tukaenda kotini, ilikuwa ni mambo ya OWINO UHURU.
Mimi ni mmoja wa wale waathiriwa na pia mtoto wangu aliathirika.
Alipatwa na ile ugonjwa akatoa mimba kama zilitoka mimba tano, nikazika watoto watano.
Nilikuja nikakutana na hiyo kitu nikakuwa mgonjwa, nikaenda polisi nikalazwa wiki 2. Saa hii niko na mzee wangu hana macho. Saa hii kijana wangu alichanganyikiwa akili, alipomaliza university akachanganyikiwa akili. Saa hii msichana wangu pressure inamsumbua. Mimi natumia 5,000 kwa mwezi kununulia hawa watu wote ndawa.
Public participation of the cleanup exercise. Na wakianza hiyo exercise hawatakuwa tena. Kwa hiyo nawaomba OWINO UHURU.
NEMA walikuwa kwa wapi? Leo NEMA wampata story ya milioni 700 ndio wantoka sasa mbio. Jana wafanya mkutano kwa Deputy County Commissioner, ati leo waitishe watu tena. Katika kuitisha watu sio OWINO UHURU, waitishe watu kando ya OWINO UHURU. Uliona wapi mahali kwenye shida watu wakaondolewa kwenda kuizungumza shida hiyo mahali kwingine?
Na kama tuko outside the timeline, nani ataamua? Ni sisi hapa ama ni court ile iliamua? Si tuende iko court, sisi tumesubmit yetu na yeye asubmit yake kwa court, aseme tuko outside the timeline.
Maana sikia ameitwa baba usiku. Nani?